Nikukaribishe tena mwana michezo na mfuatiliaji wa Ficho Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa nikukumbushe, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi Ficho Media, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi sasa, subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Timu ya Wanajangwani, timu ya Yanga Sport Club waliahidi siku ya jana kuweza kutambulisha mchezaji wa kimataifa, ikiwa toka dirisha la usajili limefunguliwa, Yanga tumeshuhudia wakisajili tu wachezaji watano wa ndani. Hapa nikimzungumzia Abu Twalibu Msheli, Crispin Ngushi, Dennis Nkane, Salum Abubakari Shua Boy pamoja na Ibrahim Bacca ambaye ametokea timu ya KMKM huko Zanzibar baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, na ilikuwa inasubiriwa siku ya jana baada ya Yanga kuposti kwamba leo ndo siku ambayo wanatambulisha mchezaji wa kigeni, lakini mpaka saa 6 usiku inafika hakuna nyota wa kigeni ambaye alikuwa ametambulishwa katika timu ya Wanajangwani. Ndipo Haji Manara akasema leo katika mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya Tanga huko Mkwajuni Tanga, basi watatangaza wachezaji wawili wa kigeni ambao wanaingia kujiunga na timu ya Yanga. Na mwanzo ulikuwa nasemekana wachezaji wawili ambao wanatajwa zaidi ni winga hatari wa TP Mazembe na timu ya taifa ya DRC Congo Chico Ushindi, pamoja na mshambuliaji hatari wa Zanaco FC ya Zambia MOSES PHIRI. Lakini kwa upande wa Chico Ushindi tumemshuhudia tayari akiwaaga mashabiki pamoja na uongozi wa TP Mazembe, ni tayari huyu ni mali ya Yanga. Lakini kwa upande wa MOSES PHIRI mambo yamegeuka ghafla, unaambiwa ya kwamba MOSES PHIRI hawezi akatua timu ya Wanajangwani, kwamba mpaka hivi sasa Zanaco ambao wapo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wana matumizi ya mchezaji huyo, wanaona ana umuhimu bado, hivyo hawezi wakamwachia katika usajili wa dirisha dogo. Kama nilivyoripoti awali kuhusu MOSES PHIRI wa Zambia ni kuwa Simba, kama ulikuwa fahamu hilo, chukua, tayari wameingia naye makubaliano ya awali, yani pre-contract, ili ajiunge nao mwishoni mwa msimu. Kwa nini Simba walisaini naye makubaliano na kumwacha Zambia? Well, ni kuwa benchi na viongozi wanaamini kikosi kilichopo kinaweza kupambania ubingwa pamoja na FA. Kibiashara wanaona ni hasara kuwa na Clatous Chama ambaye tayari amesharudi Wekundu wa Msimbazi pamoja na MOSES PHIRI, wote hawachezi Confederation Cup, huku wakiwatumia kwenye NBC Premier League pamoja na FA pekee. Hivyo wamecheza nusu kumpa mkataba wa awali Phiri ili next season aje kucheza michuano yote, wakati Chama anaingia au ameishaingia katikati mwa msimu huu. Nimejaribu kuuliza kama mchezaji ana pre-contract kuna uwezekano akabadili maamuzi. Wataalamu wa biashara ya mpira wameniambia inawezekana kama amepokea ofa kubwa zaidi. Pre-contract sio contract kamili. Nikajaribu kuuliza vyanzo kadhaa nchini Zambia kama Phiri anaweza kujiunga na Yanga. Kati ya watu watatu au wawili wamesema Phiri safari yake ni Simba na hawaoni akienda Yanga, huku mmoja akiacha 50 kwa 50 kwamba anaweza kaenda Simba au akaenda timu ya Wanajangwani. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya awali ninavyoviamini ni kuwa akili ya MOSES PHIRI ni kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu na muda wowote ilikuwa yesi kwa Simba, huku Wazambia wenzake wakichagiza. Nilichukua muda kuposti tena hii taarifa kwa kuwa vyanzo vyangu navyo walikuwa wanajilizisha kuhusu ishu ya Yanga kama ina ukweli, ila wamesema haipo, hivyo Phiri hawezi kujiunga na timu ya Wanajangwani. Na siku ya jana tumeshuhudia uongozi wa Zanaco wakitangaza ya kwamba wana matumizi bado na Phiri, hivyo hawawezi wakamwachia katika usajili huu wa dirisha dogo. Lakini unaambiwa tayari ana mkataba wa awali na timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hivyo hawezi kuwa mali ya Yanga tena au mali ya Wanajangwani. Hii ni taarifa nakupa, chukua Kubwa kabisa msimu wa usajili wa dirisha kubwa, MOSES PHIRI tegemea kumuona timu ya wekundu wa Msimbazi na sio timu ya Wanajangwani. Hivyo leo huko Tanga kama Yanga wanatangaza wachezaji wawili wa kigeni, basi tutegemee kumsikia Chico Ushindi kutoka timu ya TP Mazembe na sio MOSES PHIRI kutoka timu ya Zanaco FC. Lakini pia kama wanatangaza wawili, tuone je watamtangaza na mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania, nikimzungumzia Simon Msuva, kama jinsi ambavyo anasemekana yupo Tanzania kutokana na kuto kuelewana na timu yake ya Wydad Casablanca akajiunga na timu ya Wanajangwani leo. Yote yanawezekana, tusubirie, lakini MOSES PHIRI hawezi kujiunga na timu ya Wanajangwani. Huyu ni mali ya timu ya Simba. Na kupa hiyo chukua. Leo tunashuhudia wachezaji wawili wakitambulishwa Yanga. Kwa hiyo ni Chico Ushindi kutoka timu ya TP Mazembe na mwingine huyo sijui atakuwa ni nani. Je, wewe unahisi kweli atakuwa ni mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars? Hapa nikimzungumzia mzee wa kukimbia, mzee wa hatari ambaye pia ashaicheza katika timu ya Yanga, Simon Msuva. Tuachie maoni yako, lakini kwa habari na tetesi mbalimbali za kimichezo hakikisha kwamba unajiunga nasi. Hii ni Ficho Media, sehemu pekee ambapo unajipatia habari na taarifa mbalimbali za kimichezo.